Hapa kuna tofauti 12 za kisaikolojia na kihisia kati ya wanawake na wanaume, kwa mujibu wa tafiti za kawaida. Kumbuka kila mtu ni wa kipekee. 1. Uonyeshaji wa hisia. Wanawake wanaeleza hisia zao kwa wazi zaidi. Wanaume hupendelea kuficha au kudhibiti hisia zao. 2. Huruma, empathy. Wanawake wana huruma zaidi, wanahisi hisia za wengine. Wanaume wanaweza kuwa na huruma kidogo na huwa wa kimantiki zaidi. 3. Jinsi ya kushughulikia msongo wa mawazo, stress. Wanawake wanaweza kutafuta msaada wa kijamii zaidi. Wanaume hupenda kuchukua hatua za kupigana au kukimbia. 4. Mawasiliano. Wanawake hutumia lugha yenye hisia na maelezo zaidi. Wanaume hupendelea lugha ya moja kwa moja na yenye ukweli. 5. Kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja, multitasking. Wanawake wanaweza kufanya kazi nyingi kwa ufanisi zaidi kwa wakati mmoja. Wanaume hupendelea kufanya kazi moja kwa wakati mmoja. 6. Jinsi ya kushughulikia migogoro. Wanawake hutafuta suluhisho kwa mazungumzo na ushirikiano. Wanaume wanaweza kuwa na mtazamo wa ushindani au kuepuka. 7. Motisha. Wanawake huchochewa zaidi na mahusiano na ushirikiano. Wanaume wanahamasishwa zaidi na ushindani na matokeo. 8. Kumbukumbu za hisia. Wanawake hukumbuka kwa nguvu matukio yenye hisia nyingi. Wanaume hukumbuka zaidi matukio ya ukweli kuliko hisia. 9. Kuchukua hatari. Wanawake wana tahadhari zaidi kuchukua hatari. Wanaume wanaelekea kuchukua hatari zaidi. 10. Jinsi ya kushughulikia maumivu. Wanawake wanaweza kuwa na hisia kubwa zaidi za maumivu lakini wana uwezo wa kustahimili kisaikolojia. Wanaume wanaweza kuwa na hisia ndogo za maumivu lakini hukabiliana tofauti kihisia. 11. Uhuru wa kihisia. Wanawake wana uhusiano mkubwa zaidi na mitandao ya kijamii na kihisia. Wanaume wanaelekea kutafuta suluhisho kwa kujitegemea. 12. Mwitikio kwa woga. Wanawake huwatilia maumivu kwa kuongea na kuonyesha hisia. Wanaume wanaweza kuonyesha woga kwa vitendo au kwa hasira. Je, ungependa msaada wa vidokezo vya kuelewa tofauti hizi katika maisha ya kila siku?